Piga wote hao. Alafu na hao hao.
Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi Ernest Mangu amesema vurugu hizo zimetokea leo majira ya saa 3:30 asubuhi katika eneo la Misheni, makutano ya barabara ya Makongoro na Kirumba, baada ya kundi la waendesha pikipiki kuanza kuwashambulia kwa mawe askari polisi waliokuwa kwenye operesheni ya kukamata waendesha pikipiki ambao hawakuwa na helmet, leseni ya udereva na wanaopakia abiria zaidi ya mmoja maarufu kama mishikaki.
Walipokuja hawa wakapambana na askari waliokuwepo, walirushiwa mabomu ya machozi na wenyewe wakawa wamerusharusha mawe na wakasababisha hata trafiki ya magari kusimama kwenye hii barabara ya Nyamanoro na hii hata hiyo barabara ya kwenda Kirumba kule Mwalole. Hata hivyo hakuna madhara makubwa yaliyotokea, tuliweza kuwadhibiti na mpaka sasa hivi tunashikilia pikipiki 16 ambazo walikuja nazo wale wafanya fujo, na tunao wafanya fujo 8 tayari tumewakamata.
Baadhi ya wananchi na waendesha pikipiki ambao wamezungumza na ITV katika eneo la tukio wamesikitishwa na hatua ya jeshi la polisi kutumia risasi za moto na mabomu ya machozi katika kudhibiti hali hiyo.
Hali kwa kweli mimi nashindwa kuelewa, sijui nataka tufanye kazi gani. Wakati wengine tuna leseni zetu, tuna kila kitu tumekamilika, lakini ukikamata kwenye pikipiki unaambiwa haijakamilika. Sisi tufanye vipi sasa?
Sijafahamu vizuri, lakini kwa taarifa nilizonazo za juu juu, nimeongea na OC Traffic wilaya ya Ilemela, kaniambia kwamba wao walikuwa kwenye kazi ya kawaida, kwamba walikuwa wanajaribu kupita na kuhakiki pikipiki zile ambazo ama zinaendeshwa na watoto wadogo au hazina bima, lakini wakati wako katika zoezi lao la kawaida, wanasema watu wa pikipiki wakajimobilize, wakapigana simu, wengine wakatoka Ilemela, wakatoka wapi. Sasa katika hali hiyo kwamba wao kabisa sasa watumie nguvu ya ziada.
Vurugu hizo pia zimesababisha msongamano wa magari ya abiria na taharuki kubwa kwa baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza ambao walikuwa wakielekea kazini asubuhi, pamoja na kusimama kwa shughuli za biashara baada ya bodaboda hao kuweka vizuizi vya mawe barabarani katika eneo la Nera, huku baadhi yao wakipambana na askari kwa kuwarushia mawe.
Hili ndio eneo ambalo leo limezua kizaazaa katikati ya jiji la Mwanza baada ya waendesha pikipiki kadhaa ambao wanadai kukiuka sheria za usalama barabarani kukamatwa na jeshi la polisi na polisi kulazimika kutumia risasi za moto ili kuwatawanya vijana hawa wa bodaboda ambao walikuwa wanajaribu kurushiana mawe na jeshi la polisi. Kutoka hapa eneo la barabara ya Makongoro jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.